Kuna mzungu anaitwa Friedkin, ni tajiri sana Marekani, anamiliki eneo katika Tanzania, eneo la hifadhi lenye ukubwa wa hekta milioni 6. Nimesoma mahali Mheshimiwa Heche, nimesoma mahali kuna mzungu anaitwa Friedkin. Friedkin, unaweza ukaangalia kwenye Google. Huyu Friedkin ni tajiri sana Marekani, anadai anamiliki eneo katika Tanzania, eneo la hifadhi lenye ukubwa wa hekta milioni 6. Hekta milioni 6. Hekta milioni 6 Tanzania. Amezipataje? Amezipataje? Na anasema anataka sasa kuziuza, kugawa kwa matajiri wengine wa Ulaya, wa huko kwao. Hekta milioni 6 za maeneo ya hifadhi Tanzania anamiliki Marekani. Amezipataje? Kwa bandari sio zetu, zote. Uvuvi shida, au sio? Na ni shida kila mahali. Wananchi wanafukuzwa kwenye maeneo ya hifadhi kila mahali, sio Umasaini tu. Nenda kwa John Heche Tarime na Serengeti na upande wa Simiyu, Bariadi, Kisesa, Itilima, Meatu, eneo lote lile la magharibi la Serengeti National Park, watu wanafukuzwa. Burigi, Chato, ukienda huko Kigoma tulikoenda na Rukwa na Katavi na Tabora, maeneo yote ya hifadhi watu wanafukuzwa kwa sababu serikali hii ya CCM biashara iliyobaki sasa ambayo hawajaimalizia ni kuuza ardhi kwa wageni. Sasa ila bandari limeleta kelele sana sana, na limewanyanyua CCM kutoka kwenye usingizi wao. Kwa mara ya kwanza CCM nzima, nchi nzima, wanatembea nchi nzima kusema hii habari ya kugawa bandari zetu kwa Waarabu iko sawa sawa. Wanakubaliana na Rais Samia kwamba sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari. Kwa mara ya kwanza CCM hii, CCM ya Magufuli hii iliyokuwa inajiita juzi juzi hapa wanalinda rasilimali za nchi, leo wanasema ni sawa kuwapa Waarabu bandari zote za nchi hii. Na sisi ambao tunahoji wanasema hivi, tunahoji kwa sababu Samia ni Muislamu.
Sorry ass DJ.